Karibu sana ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kubwa kabisa ni usajili wa Dar es Salaam Young Africa. Hii ni baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Yanga wamefanya vitu vikubwa katika usajili wao. Leo tunakwenda kuzungumzia baadhi ya wachezaji wanaosaini kuitumikia Dar es Salaam Young Africa. Kwanza kabisa tunaanza na kiungo fundi, kiungo kipenzi cha watu, Haruna Niyonzima. Huyu ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa msimu uliopita katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini leo amerudi nyumbani. Watoto wa mjini wanakuambia amerudi nyumbani. Na ukimzungumzia Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa katika ligi yetu hapa. Kwa hiyo hakuna doubt kwamba Yanga wamepata kiungo bora atakayewasaidia katika mashindano mbalimbali yatakayokuja hapo mbeleni. Wa pili tunazungumzia Ditram Nchimbi. Huyu ni mchezaji ambaye unaweza ukasema moto wake umewaka baada ya kupiga hat-trick katika mechi iliyowakutanisha Polisi Tanzania na Dar es Salaam Young Africa. Pale pale ndo Ditram Nchimbi, watu wengi wakaanza kumuona Ditram Nchimbi, lakini Ditram Nchimbi ni mchezaji ambaye toka zamani alikuwa anavisumbua vilabu vikubwa Simba na Yanga. Kwa hiyo siku ile nyota iliwaka, Ditram Nchimbi akapiga hat-trick ambapo ndo ikamfanya, naweza nikasema ndo ikamfanya hata makocha wa timu ya taifa ya Tanzania kumuita au kumjumuisha katika timu ya taifa. Kwa hiyo nyota ya Ditram Nchimbi ikawaka pale. Kwa hiyo Yanga na wamemuona sasa hivi, Yanga wameamua kumchukua Ditram Nchimbi. Kwa hiyo kuanzia sasa atakuwa ni mchezaji halali wa Dar es Salaam Young Africa. Na mchezaji mwingine ni Adiyung Sale. Huyu ni mchezaji ambaye ametoka katika timu ya JKT. Kwa hiyo Yanga wameamua waimarishe safu ya ulinzi, ambapo beki namba 3 kulikuwa na mapungufu katika upande wa beki namba 3. Yanga walikuwa na mapungufu baada ya Gadiel Michael kuondoka kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Yanga wameamua walizibe hilo pengo hilo la Gadiel Michael. Kwa hiyo Adiyung Sale ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo no doubt kwamba Yanga wamepata mchezaji ambaye atakayeweza kuwasaidia katika mashindano mbalimbali. Na mchezaji mwingine ni Tariq Seif, ambapo huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anakicheza nchini Misri huko, lakini alianzia hapa hapa Tanzania katika vilabu mbalimbali vya Tanzania na alikuwa anavisumbua vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Kwa hiyo Yanga wameamua kumrudisha nyumbani Tariq Seif aje awasaidie katika eneo la ushambuliaji, ambapo Yanga tuliona wana mapungufu makubwa sana katika eneo la ushambuliaji. Wanamiliki mpira kwa asilimia kubwa sana, lakini wanashindwa kufunga, yani wanashindwa kupata magoli mengi pale. Je, labda akikaa na Moringa pale tutashuhudia magoli mengi sana yakipatikana katika safu yao ya ushambuliaji. Na mwingine unaweza ukasema ni Andrew Vincent, ambapo huyu anacheza katika nafasi ya beki wa kati, ambapo siku za karibuni hapo alikuwa na mgogoro kidogo na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africa, lakini wamekaa chini na viongozi wa Dar es Salaam Young Africa, ameamua kurejea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo tutarajie mengi ya Andrew Vincent akigombania nafasi ya kati, maana kuna mbabe pale Lamine Moro. Kwa hiyo Vincent Andrew amerejea kuitumikia Dar es Salaam Young Africa. Mwingine ni Lamine Moro naye. Lamine Moro aliweka mgomo ambapo viongozi wa Dar es Salaam Young Africa waliliona wakakaa chini wakalizungumza. Kwa hiyo Lamine Moro tena atarejea tena kuungana na wenzake katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo tutarajie kwamba safu ya ulinzi wa Dar es Salaam Young Africa sasa hivi patakuwa hapapitiki sasa. Pale kati Lamine Moro, kuna Andrew Vincent, kuna Adeyum Sare, kuna Kelvin Yondani, kuna wapo wengi, kuna Ari Ari, Arintoni Sonso, wapo wengi. Kwa hiyo tutegemee safu ya ulinzi bora wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa leo tunaishia hapo. Usikose kusubscribe na kulike ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Litakalojili tutatupia. Dirisha dogo ni baraa sasa hivi, dirisha dogo limepamba moto. Kwa hiyo usikose kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo.